Nichukue fursa hii kukushukuru sana kwamba umeacha shughuli zako leo kwenye mkutano kule wa SADC Arusha, ukaamua kuja Mto wa Mbu kuja kukagua miradi ya umwagiliaji. Nimwambia Mheshimiwa Waziri pale juu tukiwa Majengo, wakati naomba kura mimi mwaka 2020 kwenye ukumbi wa chuo cha ualimu, nilipewa dakika 3 kuomba kura, na kwenye dakika 3 zile dakika 1.5 nikatumia kuongelea umuhimu wa bonde la mto wa Mto wa Mbu, na ile ndio ilinisaidia wana Mto wa Mbu wakaniamini wote, wakanipa kura wote za kishindo kwa heshima kubwa sana. Wana Mto wa Mbu na washukuru, wana Majengo wote wa bonde na washukuruni sana kwa imani ile mlonipa. Lakini imani ile ilikuwa ni nzito sana, kwa sababu nilijicommit kwa mambo makubwa. Tulikuwa tunaongelea mafuriko yanayokuja kwenye bonde la Mto wa Mbu, tulikuwa tunaongelea kilimo kwenye bonde la Mto wa Mbu. Mambo yote haya yana msingi mkubwa sana kwenye uchumi wa jimbo la Monduli. Mafuriko haya yanapokuja, Mheshimiwa Waziri, yanaharibu uchumi wetu wa utalii. Nilisema siku ile mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba Mto wa Mbu sisi ndio lango kuu la utalii Tanzania nzima. Kwa hiyo mafuriko yakija yanaharibu sana utalii wetu. Lakini pili, kwa sababu miradi yetu ya umwagiliaji haijafanywa kazi siku nyingi na miradi ambayo inahitaji gharama kubwa sana. Sasa ile uchumi wetu kwa kweli umeona leo sehemu kubwa sana wakulima wanashindwa kulima kwa sababu miundombinu ya umwagiliaji haipo sawa sawa, na vyote hivi kwa inahitaji gharama kubwa sana. Sasa leo Mheshimiwa Waziri, kwa ziara yako hii fupi tumejibu yote mambo makubwa kuhusu bonde la Mto wa Mbu. Tumejibu kuhusu mifereji, lakini utaelezea vizuri, lakini tumejibu kero za wakulima. Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru sana sana kutoka moyoni.